Jamani, habari za asubuhi. Hamjambo? Asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa Wajerumani, good morning. Haya. Mheshimiwa Dr. Hussein Mwinyi, Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Mheshimiwa Regine Hess, Balozi wa Ujerumani hapa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Faraji Mnyepe, Katibu Mkuu wa Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa, Jenerali Venance Mabeyo, Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama wengine mlioko hapa, wakuu wa majeshi wastaafu mliopo, majenerali mliopo, wakuu wa kamandi mbalimbali za jeshi, Luteni Kanali Thomas Narbe, kiongozi wa JEFTAC, viongozi wengine, makamanda mbalimbali kutoka Tanzania na kutoka Ujerumani, na ndugu viongozi, ndugu wananchi, itoshe tu kusema itifaki imezingatiwa. Ndugu zangu wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia neema ya uhai na kutuwezesha kukutana hapa leo. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa Dr. Hussein Mwinyi pamoja na Mkuu wa Majeshi Jenerali Mabeyo kwa kunikaribisha kushuhudia makabidhiano ya karakana hii ya kisasa ya jeshi hapa Lugalo iliyojengwa kwa ufadhili wa marafiki zetu wa Ujerumani kwa gharama ya shilingi bilioni 8.5. Nawashukuru sana kwa kunialika na nikiri kwamba nimefarijika sana na nimejifunza mengi tangu nilipokuwa nikiitembelea hii karakana. Asanteni sana. Ndugu zangu, kama mnavyokumbuka, kila mara ninapopata fursa ya kukutana na viongozi wa jeshi pamoja na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, nimekuwa nikiwasisitiza na kuwahimiza sana kuhusu umuhimu wa kushiriki katika shughuli za maendeleo, ikiwemo ujenzi wa viwanda pamoja na shughuli zingine za kiuchumi. Ujenzi wa karakana hii ni ishara kwamba jeshi limenielewa na limeitikia vizuri wito wangu. Kama mlivyosikia, karakana hii itatumika kutengeneza magari ya kijeshi na pia kutoa mafunzo kwa mafundi. Hii itapunguza gharama kwenye jeshi na pia kuongeza uwezo wa kiufundi sio tu katika jeshi letu, lakini pia kwenye nchi yetu kwa ujumla. Tunashukuru sana mpango huu wa kuanzishwa kwa karakana hii. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii hapa mwanzoni kabisa kuipongeza Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuamua kujenga karakana hii. Nilipofika hapa leo asubuhi, nilianza kwa kutembelea na kukagua karakana hii. Nimejionea mwenyewe mitambo na vifaa vilivyowekwa, na kwa hakika karakana hii ni kubwa na ni ya kisasa sana. Hongereni sana, hongereni sana. Nina imani ujenzi wa karakana hii pamoja na hatua zingine tunazochukua hivi sasa, ikiwemo uimarishaji wa taasisi yetu ya Nyumbu, utalifanya muda si mrefu jeshi letu liwe na uwezo mkubwa sana wa kiufundi. Na hiyo kusema kweli ndiyo ndoto yangu. Natamani siku moja nione jeshi letu likitengeneza silaha zake lenyewe. Natamani kuona siku moja jeshi letu likitengeneza vifaa vyake lenyewe. Lakini muhimu zaidi, natamani siku moja nione Watanzania wakinunua vifaa au bidhaa yakiwemo magari yaliyotengenezwa na jeshi letu. Na jambo hili ndugu zangu linawezekana.
Kama majeshi ya nchi nyingine zikiwemo hata nchi za Afrika zimeweza, kwa nini Jeshi la Wananchi wa Tanzania ambalo ni miongoni mwa majeshi imara na bora duniani na ambalo limetoa mchango mkubwa katika harakati za ukombozi na kwenye ulinzi wa amani barani Afrika tushindwe? Mimi naamini ninyi wanajeshi mkiamua, mna uwezo mkubwa wa kufanya haya matumaini ambayo ninayategemea sana. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, kama mlivyosikia, karakana hii imejengwa kwa ufadhili wa marafiki zetu Ujerumani kwa gharama ya shilingi bilioni 8.5. Lakini mkuu wa majeshi pia ameelezea kwamba mbali na ufadhili huu, serikali ya Ujerumani imekuwa ikitoa misaada mbalimbali kwenye jeshi letu. Umejenga vyuo cha kijeshi cha tiba, Military College of Medical Science hapa Lugalo kwa gharama ya shilingi bilioni 11.1. Wamejenga hospitali ya kijeshi kule Arusha kwa gharama ya shilingi bilioni 5.6. Wametupatia pia vifaa kwa ajili ya askari wetu wanaolinda amani na kadhalika. Lakini kikubwa pia wameelezea Mheshimiwa Balozi hapa kwamba wataanza kushughulikia ujenzi wa hospitali kubwa ya kijeshi kule Dodoma ambayo ni makao makuu ya nchi yetu. Asante sana Ujerumani, asante sana kwa msaada huu mkubwa ambao tunajua utatoa huduma kubwa kwa wanajeshi wetu, lakini kwa raia pia. Tunawashukuru kwamba mmeyaenzi vizuri ndoto ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliyeamua kuanzia mwaka 1973 Dodoma ndiyo yawe makao makuu ya nchi yetu. Ninyi Wajerumani mumeamua kujenga hospitali kubwa ya kijeshi hapo hapo Dodoma. Asante sana. Wajerumani wanasema danke schön. Ndugu zangu, ukiachilia mbali ufadhili huo ambao wamekuwa wakiutoa kwenye jeshi letu, napenda niseme kwamba Ujerumani ni taifa ambalo tuna uhusiano nalo kwa muda mrefu. Wajerumani ni ndugu zetu na Wajerumani ni wachapakazi, lakini Wajerumani hata vifaa vyao wanavyovitengeneza huwa viko imara, vimekaa Kijerumani Jerumani, ambapo naamini hata jeshi letu lina sifa hiyo ya kufanya kazi zake Kijerumani Jerumani. Hata tukienda kupigana kule tunapiganaga kikweli kweli, na ndiyo maana jeshi la wananchi wa Tanzania linaheshimika hapa pote duniani, na ndiyo maana tumekuwa tukishiriki katika misheni mbalimbali. Uende Lebanoni, uende DRC, uende Darfur, uende Komoro, utakuta ni jeshi la wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo napenda nikushukuru sana Mheshimiwa Balozi, na kweli nimeandika barua ambayo nitakukabidhi baadaye ya kumpelekea kiongozi mkuu wa Ujerumani kwa kutoa shukrani hii ambayo sijui barua hiyo iko hapo. Hebu ilete nimkabidhi kabisa balozi hapa hapa isichelewe. Mheshimiwa Balozi, karibu hapa nikupe hii barua. This is the letter, please. Just take it. Please. Yes, thank you. Namkabidhi hii barua, nimeandika mengi ya kumshukuru, lakini kumtaka pia asichoke kutupa misaada. Asichoke kutupa misaada na kutoa ushirikiano. Nilikuwa namnongoneza pale Mheshimiwa Balozi, nitatuma tume ya wataalamu wa kijeshi kwenda kule Ujerumani wakaangalia angalia hata vifaa vingine ambavyo tunaweza tukawa tunavitumia ili na sisi tuwe kama Wajerumani hivi katika vifaa vyetu vya kijeshi. Mheshimiwa Balozi amekubali. Kwa hiyo nimetanguliza barua ya shukrani. Saa nyingine ukianza kwa kushukuru ni raha zaidi. Nitakapowatuma watu wangu ataona shukrani yetu ilitangulia mbele yake. Ndugu zangu, nchi yetu baada ya kupata uhuru mwaka 61, Ujerumani ilikuwa miongoni mwa nchi za mwanzo kabisa kuanzisha nayo uhusiano. Na tangu wakati huo nchi zetu mbili zimekuwa zikishirikiana kwenye nyanja mbalimbali ikiwemo elimu, maji, afya, miundombinu.
utamaduni na kadhalika, ambapo mpaka sasa nchi yetu imenufaika na misaada yenye thamani ya takriban euro bilioni 2.5 kutoka Ujerumani. Aidha, Ujerumani ni miongoni mwa washirika wetu wakubwa wa kiuchumi, hususan katika nyanja za kibiashara, uwekezaji na utalii. Hivyo basi, napenda nitumie fursa hii tena kuishukuru sana serikali ya Ujerumani, kwanza kwa kufadhili ujenzi wa karakana hii, lakini pili kwa misaada na ushirikiano mkubwa wanaoendelea kutoa katika nchi yetu kwenye nyanja mbalimbali. Nimefurahi katika hafla hii tunaye Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani Bibi Regine Hens pamoja na mkuu wa command maalum cha ushauri wa kijeshi kwa nchi yetu, yani German Armed Forces Advisory Group in Tanzania, Jefta Luteni Kanali Thomas, naye yuko hapa. Tunaomba mpokee na kufikisha shukrani zetu kwenye jeshi la Ujerumani pamoja na serikali na wananchi wa Ujerumani kwa ujumla. Mheshimiwa Waziri, waheshimiwa viongozi, makamanda wote, jeshini sio mahali pa hotuba, na kwa kweli leo sio siku ya hotuba. Tumekuja hapa kushuhudia makabidhiano ya karakana hii ya kisasa iliyojengwa na serikali ya Ujerumani kwa gharama ya shilingi bilioni 8.5 kwa ajili ya Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Hivyo basi, napenda kurudia tena kumshukuru Mheshimiwa Waziri wa Ulinzi pamoja na mkuu wa majeshi kwa kunialika kwenye tukio hili. Aidha, narudia tena kuishukuru serikali ya Ujerumani kwa kufadhili wa ujenzi wa karakana hii. Wito wangu kwa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, itumieni vizuri karakana hii, vitunzeni vifaa ambavyo tumekabidhiwa na ambavyo vingine vitaendelea kuja. Muhimu zaidi, hakikisheni mnatumia vizuri karakana hii ili ikawe chachu ya kuwaimarisha kiufundi na pia kuchochea maendeleo ya nchi yetu. Kama nilivyowahi kusema siku za nyuma, jeshi kwenye nchi nyingi duniani limetoa mchango mkubwa wa maendeleo, lakini pia limesaidia kuchochea maendeleo ya sayansi na teknolojia. Ugunduzi mwingi wa masuala ya sayansi na teknolojia umefanyika kwenye majeshi. Napenda niwashukuru sana ndugu zangu. Kwa vile tuko hapa, nilitaka pia nizungumzie kidogo swala la ugonjwa huu wa corona. Ugonjwa huu wa corona upo duniani na umekumba nchi nyingi. Kwa takwimu zilizopo ni kwamba zaidi ya watu 112,000 wameshaambukizwa ugonjwa huu, lakini nakadiriwa watu karibu 4,500 wameshapoteza maisha duniani. Kwa hiyo ni ugonjwa mbaya, na kwa sababu ugonjwa huu sasa umesambaa katika mahali pengi katika dunia yetu, tunatambua kuwa Tanzania hatujapata mgonjwa wa ugonjwa huo mpaka sasa, lakini Tanzania hatuwezi tukajiweka pembeni bila kuchukua hatua. Hatua zimeshaanza kuchukuliwa. Waziri wa Wizara ya Afya ameshazungumza, ameshatoa tahadhari mbalimbali ambazo tunatakiwa kuzichukua. Napenda nirudie ndugu zangu wa Tanzania kwamba ni vizuri sana tukaendelea kuchukua tahadhari kwa nguvu zote. Ugonjwa huu unaua na unaua kwa haraka sana. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tusipuuze ugonjwa huu, tusipuuze hata kidogo. Ni lazima tuanze kuchukua hatua za kujikinga na tatizo hili. Kwa wale wanaopenda kusafiri safiri sana, kama safari sio ya lazima sana, usisafiri. Kama safari sio ya lazima sana, usisafiri. Na nimeshatoa maagizo kwa Chief Secretary Hatutatoa vibali vya watu kusafiri safiri tu wanavyotaka. Lazima pawe na sababu ya msingi ya kusafiri. Lakini pili, hata kwa Watanzania wenyewe wenye mazoea ya kusafiri safiri mara mkoa huu, mara huku, mara huku, unakwenda unakutana watu wala huwajui. Nafikiri umefika wakati wa kujilimiti katika safari zetu kwa ajili ya kujilinda na tatizo hili. Tatizo hili ndugu zangu lipo, lipo, na tusipuuze zile tahadhari tunazopewa, tusizipuuze. Tusishikane mikono, tusibusiwane. Sasa sifahamu usiku watafanyaje, lakini hapo unaweza ukakwepa tu, usibusu. Mambo yatawezekana tu na ni raha tu. Lakini ni vyema ndugu zangu tukaanza kuchukua tahadhari. Na hii tahadhari msiwaachie tu viongozi wazungumze. Kila mmoja kwenye familia yetu tutoe elimu ya tahadhari ya tatizo hili la corona. Mashuleni vijana wetu, walimu watoe tahadhari kwa wanafunzi na watoto. Kwenye vyuo vyetu, kwenye majeshi, makambini, kwenye magari. Iwezekane sasa hivi hata kabla hujapanda kwenye daladala, kondakta atoe angalau elimu kidogo, tuweze kudhibiti hili ugonjwa lisije likaingia katika nchi yetu. Ugonjwa huu unaharibu uchumi. Hata katika miandiko ya zamani zipo tahadhari zilizokuwa zinatolewa, watu walizidharau. Wakati wa Nuhu walitolewa tahadhari na Nuhu, wakadharau, watu wakaangamia. Wakati wa Sodoma na Gomora zilitolewa tahadhari, watu walidharau. Niwaombe ndugu zangu wa Tanzania, tahadhari hizi zinazotolewa tuzizingatie. Niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari, ikiwezekana kila siku mhariri atoe tahadhari ya ugonjwa wa corona, angalau hata maneno mawili matatu kwenye TV zetu, kwenye redio zetu. Kabla hata hujatangaza taarifa ya habari, pawepo hata na mistari miwili ya maneno ya kupambana na corona. Tukidharau ndugu zangu, tutakwisha. Mpaka leo dawa haijapatikana. Wanatibu symptoms, lakini dawa ya kuponyesha corona haipo. Ninawaomba sana Watanzania, kupitia message hii ambayo naitoa hapa jeshini Lugalo, ikawaguse Watanzania, ikawaguse Watanzania. Nchi nyingi zimetoa tahadhari. Nchi nyingi zenye mashirika ya ndege zimestopisha ndege zao kusafiri kwenda kwenye nchi tofauti. Nchi zimepunguza safari. Hata sisi ndege yetu inayoenda India ilienda jana, ikirudi leo haitaenda tena kutokana na karantini iliyowekwa kwenye nchi hizo. Kwa hiyo ninawaomba Watanzania, narudia tena kuwaomba hili likawaguse. Niwaombe pia Watanzania, viongozi wa dini wa madhehebu mbalimbali, kwa sababu kila tunapoomba mahali ambapo huwa ni final ni kwa Mwenyezi Mungu. Kila mmoja katika imani yake tuendelee kumuomba Mwenyezi Mungu atuepushe na janga hili. Mungu anaweza kila kitu. Kila mmoja katika imani yake, awe Muislamu, awe Mkristo, awe anaabudu mti, awe anaabudu nini, tukamuombe huyo Mungu aweze kutusaidia ili janga hili, pamoja na tahadhari tunazozichukua, lakini Hili janga lisije likaingia katika nchi yetu. Nchi yetu inaenda vizuri kiuchumi, lakini janga hili litaturudisha nyuma. Tuepuke pia mikusanyiko isiyo ya lazima. Tujiepushe pia mikusanyiko isiyo ya lazima. Ninawaomba sana ndugu zangu wa Tanzania, ninayaomba majeshi yetu yakatoe elimu. Ninawaomba wahubiri, maaskofu, mashehe, walimu, vyombo vya habari vikatoe tahadhari. Lakini pia vyombo vingine vya ulinzi na usalama vikaendelee kusimamia mipaka yetu, ili kila anayeingia awe angalau amekuwa tested na magonjwa haya, ili tusije tukakaribisha janga ambalo madhara yake ni makubwa katika taifa letu. Ndugu zangu, niliona hili nalo nilizungumze kwa sababu tuko na janga kubwa duniani. WHO imeshazungumza kwamba hili ni janga la kitaifa, la mataifa, na mnaona wenzetu wanavyohangaika na kuumia. Ni wajibu wetu sisi kama taifa tukaendelea kuwa wamoja, lakini tukaendelea kuchukua hatua za kujikinga. Mpaka sasa Tanzania, Zanzibar pamoja na bara hatujapata hata mgonjwa mmoja wa corona. Hatujapata corona mpaka ninavyozungumza leo. Lakini haina maana kwamba tusipochukua tahadhari tutashindwa kupata. Tahadhari ni muhimu zaidi kuliko kutibu. Ndugu zangu, niliona hili nilizungumze hapa ili Watanzania wenzangu na wananchi wote wanaoishi katika Tanzania tuendelee kuchukua tahadhari na tatizo hili kubwa. Na niwaombe sana vyombo vya habari, mkilisimamia hili tutashinda hii vita. Unapopiga muziki weka na tangazo la corona, ili kusudi anayecheza na kubinuka amevaa kichupi anaweza akavaa hata gauni kwa kusikia tu neno corona. Muendelee kuwafundisha Watanzania, wekeni dakika hata moja ya kuwaelimisha Watanzania. Waandishi wa habari, hili ni jukumu lenu kubwa la kuwaelimisha Watanzania katika tatizo hili. Viongozi wote wa mikoa, wa wilaya, wa tarafa, ni jukumu letu kuwaelimisha wananchi katika maeneo yetu. Tuanze kuchukua tahadhari kuanzia leo. Waheshimiwa viongozi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Balozi wa Ujerumani, Mheshimiwa Mkuu wa Majeshi, Waheshimiwa majenerali mliopo hapa, makamanda wote na ndugu zangu wa Tanzania, napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kurudia tena ahadi yangu kwenu makamanda na maofisa na askari kwamba serikali ninayoiongoza itaendeleza jitihada za kuliimarisha na kuliboresha jeshi letu, Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Tutaendelea kuwapa zana na vifaa vya kisasa, na ndiyo maana kila panapowezekana tunafanya. Lakini pia tutajitahidi kuendelea kuboresha mazingira yenu ya kazi pamoja na maslahi yenu. Napenda tena niwashukuru sana. Mungu ibariki karakana hii, na mkienda vizuri katika siku zinazokuja tunaweza tukaamua hata baadhi ya magari mengine badala ya kuwa tunayapeleka Temesa tu tukawa tunayaleta hapa, ili hela zingine za kutengeneza magari za serikali yawe yanatengenezwa hapa. Na mimi naamini wanajeshi ni waaminifu sana. Wanajeshi mambo yao ni perfect. Sasa saa nyingine kama mmefanikiwa kujenga nyumba nyingi, miradi yote tuliyowapa JKT Suma imefanikiwa, inawezekana hii karakana kikosi cha 501 Kikawa mfano pia wa kutesti namna gani mnatengeneza magari kwa gharama gani na yakitoka yanakaa kwa muda gani. Nilimsikia jana waziri wa ujenzi akilalamika kile kitengo cha TEMESA magari yakipelekwa muda mfupi tu yanaharibika, spare zinawekewa za ajabu ajabu na kadhalika. Sasa sijasema magari ya serikali tutayaanza pia kuyaleta hapa, lakini hebu mjitayarishe pia katika hilo, ili tukiona mambo yanaenda vizuri, inawezekana hii inaweza ikawa karakana ya kwanza ya kuanza pia kutengeneza magari ya serikali. Tunaweza tukaamua hata magari ya polisi yakawa yanaletwa hapa, yakitoka yanatoka hivyo hivyo vizuri, gharama kidogo. Tunaweza tukaamua hata magari ya Ikulu tukayaleta hapa, badala ya kuwapeleka kwenye makampuni kule, tukayaleta hapa mkawa mnatengeneza. Tunaweza tukaamua siku nyingine magari ya wakuu wa mikoa wote, wakuu wa wilaya wote na kadhalika, lakini ita depend na performance yenu mtakayoionyesha hapa na time katika kudeliver hayo magari yanayokarabatiwa. Lakini pia tutakuwa tunaangalia magari yenu, nikitembelea kwenye kambi zenu, magari yenu mangapi yamepakiwa, matairi yameninginia na hayajatengenezwa, wakati mtakuwa mnataka kutengeneza magari ya wengine. Hiyo nayo itakuwa ni changamoto ya kusema kwa nini yenu haya ambayo hayana matairi hayajatengenezwa na wakati mnakarakana. Sasa haya yote yatachangia katika kuwapa credit ya mimi niamue vinginevyo kuanza kuleta magari katika karakana zenu. Nimeshaeleza, Mungu ibariki karakana hii. Mungu ibariki Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Mungu ibariki uhusiano wetu wa Tanzania na Ujerumani. Mungu ibariki Tanzania. Mungu abariki wanajeshi wote na vyombo vya ulinzi na usalama vyote. Asanteni sana kwa kunisikiliza.